Unguja ndo kulifanyika mapinduzi. Pemba ilikuwa ni kuja ni watu mkiani kufuata. Sasa akaja kuweka kufanya fanya lile fujo lake. Lakini hapa nashukuru kwamba alikwenda kwa Bwana Ahmed Nasor akasalimiana naye na vile, kwa sababu kwa adabu kabisa, na mkewe mamake Nasor Bi Mariam.
Kwa adabu.
Akatoka akaja kwa babu yangu, akaenda kwa mzee Mohamed Suleiman na akawapa amri wale askari kwamba hapa tafadhalini, hapa hawa ni wazee wangu mimi, wameniweka vizuri, nimekaa nao hapa kwa wema sana, kwa hivyo sitaki nisikie mmefanya fujo. Lakini sasa baada ya kuondoka yeye tena, alipokuja akaambiwa Karume kwamba huyu atakuja kupindua, atakuja kukunyima madaraka na nini, akafanya njama Karume na Nyerere, wakamchukua John Okello akaingizwa ndani ya gari na ndani ya ndege kufika Unguja, akakamatwa na usalama wa taifa Unguja, Dar es Salaam pale, wakamkamata majeshi, wakamchukua, wakamsafirisha, wakamrudisha kwao Kenya na ni Uganda, ambapo alikufia gerezani.
Uganda.
Hebu kwa muktasari, hebu nipe mliishi vipi na Okello hapa?
Kwa taarifa tulionayo. Mie nilikuwa ni mdogo, sikumfahamu sana, najua.
Lakini ulivyohadithiwa,
Alikuwa hana tabu yote.
yani alikuwa akifanya kazi kwenu?
Alikuwa akifanya kazi kwa Bwana Ahmed Nasor Mazrui, babake Nasor yule.
Okay, naam,
Walikuwa wanajenga ile skuli ya Fidel Castro. Sasa yeye alikuwa kazi yake pale nani, ilikuwa kazi yake kubanja kokoto, kusimamia ubanjaji wa kokoto na kushinda kama ni foreman na kuzipeleka pale, kwa sababu kweli ya serikali ilikuwa ipo, lakini mashine ilikuwa haitoshelezi. Kwa hivyo ikawa naye pia anashiriki katika kazi za kubacha kokoto.
Kuvunja mawe na kubanja kokoto.
Ndio kazi yake. Na akiishi hapa hasa na hiyo nyumba imevunjika hivi karibuni, ile banda alikuwa akiishi hapa.
hapa pa Mkanjuni.
Na baadaye hiyo nyumba hiyo alikuja akaishi mzee mmoja akifanya kazi kwa Bisabia binti Juma pale Bitu tukimwita maarufu, ambapo nyumba yake sasa pale imevunjwa juzi.
Binani Bitu.
Bitu Sabiha binti Juma Buhamisi. Sasa Bwana Suleiman Juma yeye alikuwa ni ndo mzee wetu Mazrui. Baadaye alikuja akawa kamisa wa Wizara ya Kilimo baada ya mapinduzi.
Okello alipanga tu hapa, alipangishwa,
Alipewa tu kukaa.
Alipewa
alipewa mahali pa kukaa.
Alipewa pale pa kukaa.
hapa watu zamani walikuwa wapewa tu nyumba kukaa.
Wapewa nyumba. Ilikuwa si nyumba sasa, ni banda, lakini ilikuwa nzuri. Kwa standard ya wakati huo ndo nyumba za Pemba.
Kwa hiyo alipokuja hapa baada ya mapinduzi, alikuja kama kusalimia jamaa zake
Kuja kusalimia.
na kufanya vile vishindo vyake,
Kwa vishindo vyake. Teremka pale zikatolewa stand gani ile kwa Mazrui, likapigwa likapigwa, tukatoka sie tutatizama watoto.
alifanya kama ya kufurahisha.
Kufurahisha. Alafu akaenda kule Nasor, Bwana Nasor yuko wapi babu? Maana babu. Babu. Na nakuja nakuja mheshimiwa nakuja. Akatoka Bi Mariam uko wapi? Kuja pale akawaamkia, alipokwisha akamwambia mnaona hawa ni wazee wangu hawa. Wamenilea mimi hapa, nimekaa nao kwa uzuri sana, kwa wema. Sitaki nisikie hapa amefanya rabsha. Yuko wapi mzee Mohamed Suleimani babako? Akaenda akaitwa kwa Mohamed, akaja. Pitia kwa huku. Haya. Akaenda kwa Mohamed Suleimani, akaja kwa mzee Abdallah Mbaruku hapo babu yangu. Wakaitwa itwa wazee hapa. Alipofika akamwambia mnaona hawa hapa mimi nimeishi wote wazee wangu hao, kina Mohamed marehemu ambaye alikuwa na nyumba hii hapa, na Bwana Mohamed hapa na wengine wakaitwa pale Mwembeni, wakaja pale akakusanyika nao na wanajeshi wale wamezunguka pale na Okello. Anambia bwana hapa hapana msiguso Okello wazee wangu bwana. Akaonesha mnaona banda lile pale ndio nilikuwa nikiishi mimi. Sasa yalotokea tena huko akamkamata akamrudisha kwao Uganda, akaenda akafia gerezani.
Haya,